Wakati nimekuwa kwenye maombi, Mungu amekuwa akisema nami kwa habari ya wanafunzi, kwa habari ya wanafunzi. Mwanafunzi wa aina yoyote ile, nimeona katika ulimwengu wa roho imekuwepo roho ya adui shetani ambayo inatenda kazi ndani ya shule. Imekuwepo roho ya adui shetani ambayo inatenda kazi katika masuala ya kielimu, ambapo adui shetani anajaribu kuweka uzito kwa wanafunzi katika vipindi vya mitihani, katika vipindi vya kusoma. Utaangalia wanafunzi wengi kipindi wanaanza wanakuwa katika hali nzuri, lakini mbele adui shetani amekuwa akiinua vikwazo, amekuwa akiinua tabia mbovu ambazo unakuta zimemkumba mwanafunzi. Wanafunzi wengi wamejikuta wanasumbuliwa na macho, wanafunzi wengi wamejikuta wakiwa na uzito wa kusoma, wanafunzi wengi wamejikuta swala la elimu limekuwa kama si kipaumbele kwao. Wengine wamejikuta wanakuwa na umwa mara kwa mara. Hii ni vita ambayo adui shetani anaiandaa kwa ajili yao. Na kama uko mzazi unaye mwanafunzi au unao wanafunzi ambao wanaweza wakawa wana uhitaji wa maombi haya, mimi ninaenda kuwaombea kupitia jina la Yesu Kristo. Ninaamini kabisa kuna roho za giza ambazo zinafuatilia wanafunzi zinaenda kuondoka. Ikiwa wewe ni mwanafunzi au wewe ni mzazi, ninakuomba saa hii maombi haya msogezee mwanafunzi, sogezea mwanafunzi mahali alipo. Msogezee maombi haya mwanafunzi mahali alipo. Haijalishi ni mwanafunzi wa level gani, kwa sababu vita hii inaanza mapema lakini inaendelea inaendelea ili kuzuie ushindi kufikia hatima yako. Utaona kuna nguvu za giza ambazo zinaiba akili. Kuna watu wanatumiwa, akili zao zinatumiwa na watu wengine. Kuna watu ufaulu wao wanatumia watu wengine. Hizi ni roho za giza ambazo zinafanya uharibifu. Mimi nimekufuata hapo ulipo kwa njia ya maombi na kwa njia nyepesi kabisa. Weka tu moyo mwepesi. Ninaomba kama tayari umeshajiandaa, fumba macho yako, fumba macho yako, inua mkono wako juu, iweke vizuri taarifa hii katika masikio yako, nami ninaenda kukuombea. Bwana Yesu, ninasema asante kwa sababu kuna ujumbe ambao umesema nami kwa habari ya wanafunzi. Nami nasogeza wanafunzi hawa, mwanafunzi huyu ambaye ananisikia, huenda mwingine ni mzazi, ameshika simu au ameshika taarifa hii kwa niaba ya watoto wake au kwa niaba ya wanafunzi wake. Kwa mamlaka ulionipa Bwana, ninasogea mahali hapo, nami naenda kila kinyume na hizo roho za kichawi na kipepo ambazo zinaleta uharibifu katika elimu, hizo roho za uzito wa mawazo, hizo roho za uzito wa kufikiri. Umekuwa ni unapata kufikiri kwa uzito sana, umekuwa ukisoma yale ambayo unasoma yanapotea potea. Nasema hizo madhabahu za giza hata ziachie saa hii. Ewe roho ya kipepo ambayo unafanya kazi kwa mwanafunzi huyo, ewe roho ya majini ambayo umeambukizwa, ambayo umeingizwa kwa njia ya kipepo ili kukuharibia maisha yako, haya saa hii nakuapisha, toweka kwa jina la Yesu. Ninaona moto unatembea wakati huu, naona madhabahu za giza zinakatika, naona roho za uchawi zinakatika, naona roho za mapepo majini yanakatika, yaliyokamata ufahamu wako, yaliyokamata wepesi wako. Navunja hizo madhabahu, navunja hizo roho za giza ambazo zinakuzuia kuweza kumwelewa mwalimu, ambazo zinakuzuia kuweza kufanya mambo makubwa katika elimu yako. Wenda uko darasa, wenda uko katika sekondari, wenda upo katika chuo, wenda ni mtoto wa nathari, nami nakusogeza mbele za Bwana. Navunja hiyo roho ya giza, hiyo madhabahu ya kuferi, hiyo madhabahu ya kulithiti, hiyo madhabahu ya kudisko, na ikataa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kurudishwa nyuma mara kwa mara, wewe unanisikia, umekuwa na roho ya kukata tamaa, umekuwa na roho ya kurudi nyuma katika elimu, umekuwa na roho ya kusumbuliwa macho, umekuwa na roho ya kuvimba miguu, umekuwa na roho ya tumbo kukusumbua. Hiyo roho ya giza naichomoa saa hii. Haya, chomoka, mwachie mtu huyo. Haya, chomoka saa hii. Navunja kila madhabahu ya kipepo, toka kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kutokuelewa, hiyo roho ya uchawi, hiyo roho ya ndoto za giza, umekuwa ukioteshwa ndoto za ajabu ajabu, ninaapisha hizo roho. Haya, ziachie saa hii. Natuma moto saa hii, natuma moto saa hii. Huo moto unapita, huo moto unapita mahali hapo hapo ulipo. Naharibu hizo madhabahu za giza, naharibu madhabahu za usumbufu, naharibu madhabahu za kutokuelewa, naharibu madhabahu za kiburi. Toeka kwa jina la Yesu. Huna mamlaka, mwachie mwanafunzi huyu. Huna mamlaka, mwachie mwanafunzi huyo. Ulipokamata ufahamu wake, ulipoweka roho ya michezo, ulipoweka roho ya kujisahau, ulipoweka roho ya kupuuza elimu, ninakuapisha saa hii. Chomoka, chomoka, chomoka.
Chomoka ewe roho ya giza unaiweka uzito kwenye macho haya, macho hayo yafunguliwe, hayo macho yafunguliwe. Naona kuna vitu alikugandamizia, kuna roho ya adui shetani alikuingizia, hiyo madhabahu ya kichwa kukuuma, unasikia maumivu makali, unasikia maumivu makali kwenye kichwa mpaka mishipa inasimama. Hiyo roho ya giza na amili inaenda kuanguka sasa, na iangusha kwa jina la Yesu. Roho za mapepo, roho za majini, wengine majini mahaba yamewakumba huko huko mashuleni, huko huko mavyuoni, ninavunja hizo roho za giza, navunja roho za mateso, navunja roho za adui shetani, roho za malipuko ya magonjwa, roho za milipuko ya mapepo. Toka kila mapepo ya giza, toka kila roho ya kuibiwa, toka kila roho ya kuvamiwa, toka kila roho ya kuonewa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru wewe adui shetani, toka ndani ya mwili huo, toka ndani ya kichwa hicho, toka ndani ya elimu hiyo kwa jina la Yesu. Amen. Ni mimi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nilikuwa kwenye maombi kwa ajili yako. Ninaamini kuna namna ambayo Mungu amekusaidia kupitia Roho Mtakatifu, na kuna namna ambayo damu ya Yesu Kristo imekuokoa na kukutetea. Usiogope kwa yale ambayo yalikuwepo mwanzo, amini sasa Mungu anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Huenda umebarikiwa na maombi haya, unatamani niwe na kutumia maombi yanayohusiana na elimu mara kwa mara, basi unaweza ukanitafuta kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia huenda unatamani umtolee Mungu wako shukrani kwa kile ambacho amekutendea. Pia unaweza ukawasiliana nami kwa namba hiyo hiyo ya WhatsApp. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mzuri.